Eric mdogo wangu, sijui namna gani ya kukwambia, maana umri wako haufanani kubeba mambo mazito kama haya.
Dada, wewe unaelewa, katika familia yetu tumebaki wawili tu, mimi na wewe. Sasa mimi nashindwaje kujua matatizo yako?
Eric mdogo wangu, ninaumwa sana sana, na kama unavyojua hali hapa nyumbani kwetu, sisi ni maskini sana, hatuna pesa za kutosha, na ukizingatia vipimo vya gharama ya moyo ni gharama sana. Hivyo basi nilazimika kwenda kuazima pesa kwa Frenki.
Frenki tena dada? Hivi umemsahau Frenki dada? Mateso aliyokufanyia, vitimbi alivyokufanyia, leo umeenda kumkopa pesa?
Sikuwa na jinsi ndugu wangu, hiyo ndio ilikuwa njia nzuri na njia ya mwisho ambayo nilifikiria.
Umemkopa kiasi gani?
Nilimkopa shilingi 70,000.
70,000? Dada, unajua 70,000 ni kubwa sana kwa Frank, na unavyomjua yule ni mkorofi sana.
Naelewa. Sikuwa na namna Eric, tayari nishakwambia.
Sawa, nakuja.
Niliyojifunza ni kuziba mdomo na kuyapuuza. Maadui ni wengi, alafu wengi ni wenye kusaka zako shilingi. Ona kutwa nzima natazama juu, namwomba Mungu tu aniepushe na mabala. Si unajua binadamu tupo wengi, tumejawa na fitina. Wapo wanaotaka minife nipotee nisibaki hata jina. Haijalishi tatokea mashariki, haijalishi tatokea kaskazini, haijalishi tatokea magharibi, yupo hapo hapo ulipo. Nipambanie Maulana, nipambanie Maulana, nipambanie Maulana,
Dada,
nipambanie Maulana.
umekiona kiasi cha pesa?
Mbona pesa nyingi hivi umezitolea wapi?
Dada, huwa nikitoka shule nikirudi naenda kuokota zangu makopo, naenda kuuza. Pesa ninayopata katika kuokota makopo huwaga naidunduliza. Ndio hii hapa. Shika kamlipe Frank. Chukua.
Eric,
Nenda kamlipe Frank. Najua fujo za Frank. Hatakusumbua tena.
asante.
Chakula kipo ndani?
Ndiyo, nimekuandalia.